Hii ni Mbanga.
Kabisa.
Mtupu anatoka kuoga, nile nafika tu hivi kwanza mama mwenyewe kutupa ndoo chini anataka kuita mwizi.
Mbanga.
Kaambia bwana.
Tulipofika pale klabuni tuliambiwa kwanza tuvue nguo zote, tubaki na boxer tu. Yaani mtu ubaki na boxer tu. Alafu muda huo huo unaingia kuna chumba kimoja, kuna paka unamkuta tayari paka kashachinjwa.
Amekufa sasa.
Yaani kufa kwa kuchinjwa.
Yo mtaani au sio, naitwa Duplin Master kwa mara nyingine tena nimeshika tambo la Dar24 Media. Mimi ni mchechemuzi, napita kwenye kitaa chako nikichechemua, au sio bwana? Hebu sema chechemua, sema chechemua.
Chechemua. Chechemua.
Mimi naendelea kuchechemua, niko na wachechemuaji wenzangu. Inaitwa Mbanga, tunaingia kwenye mtaa wako, tunakula mastori ya kuchechemua, ya kuogofya. Niko Dar es Salaam, naongea na wana Tanzania, wana Dar es Salaam. Check na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye Dar24 Media, lakini pia Instagram kama Dar24, Facebook na Twitter. Sema chechemua.
Chechemua.
Sema chechemua.
Chechemua.
Eh bwana, so kama sisi wote tunaenda kupiga story na wana wafalme wa kitaa, yaliyowakuta ambayo hayasauliki ni yapi? Sisi tunaendelea kucheche,
Mua.
basi tuchechemue. Sisi ndo tunayataka, kwa sababu unajua mtaa unazungumza na mtaa una mambo mengi sana. Kuna watu wengi mtaani wanataka kusikiliza ni kitu gani ambacho hakisauliki. Ukisikia kisauliki ni hatari sana.
Bwana, mimi kwanza naomba uelewe.
Naelewa sana.
Mi binafsi choice yangu ni football. Isitoshe ni kazi yangu ambayo naweza nikasema nikakaa nyumbani tu hivi siku hata wiki, wiki mbili, unashangaa tu watu wananiita naenda kucheza timu mbalimbali, inanipatia kipato. Umeshaelewa? Sasa inafikaga kipindi njaa inazidi sana. Unakuta kazi hamna. Ikija ikitokea kazi, inatokea kazi ambayo unakuta leo kaja huyu timu hii inakuhitaji. Kesho ligi ni moja.
Moja tu.
Afu kesho inakuja timu nyingine nao inakuhitaji. Ushaona, ukija kushangaa sasa timu zote mbili ambazo ni ligi moja zinakuhitaji. So unakuta sasa pale na njaa uliokuwa nayo. So unajua sio watu wa Uswahilini.
Njaa kali, kwa hiyo huku humo, huku humo hujulikani, sio?
Hujulikani. Sasa wewe pale unatakiwa ufanyeje? Unajua unacheza na akili zao. Huku unachukua, kule unachukua. Sasa ndo kisanga kilichokuwa kimenikuta mimi hicho.
Kote kote. Hapo kweli pazito baba hapo. Hapo pazito.
Hiyo ilinikuta Vingunguti. Kuna timu moja ilikuwa inaitwa Lebanoni. Walikuwa wanacheza na Machinjoni.
Lebanon FC.
Lebanoni FC walikuwa wanacheza na Machinjoni, ambayo timu iko pale kwenye Machinjoni pale wanapochinja, yani ndo timu yao wenyewe wagogo wale.
Machinjio pale Vingunguti kabisa pale. Ya wachinjaji na nini.
Afu ndo walikuwa wanacheza nao.
Wazee wa mazuna, wazee wa machete.
Walikuwa wanacheza nao Lebanoni. Sasa ukiangalia ilikuwa wameshacheza mechi nyingi, mimi sijawahi kwenda kucheza hata siku hii, hata siku moja, ila kwa sababu kile kiwanja nakifahamu na wao baadhi ya timu zinanifahamu kwamba bwana tukimpata cha moto hapa shughuli imeshaisha.
Hata siku moja. Shughuli imeisha.
Ushaona? Ikafika siku ilikuwa kama kesho kutwa yake ndo fainali. Akanifuata jamaa ambao wa timu ya Lebanoni. Anambia bwana Chamoto tunahitaji nguvu yako tukashughulike wote kwenye fainali. Nikamwambia da, hiyo fainali lini? Bwana kesho kutwa. Sawa sawa. Sasa kuna shingapi? Huku na huku wakanambia bwana sisi tuna shilingi 20,000. Nikamwambia mna 20,000 sawa. Nikachukua ile 20,000 nikamwambiaje kama kesho kuna uwezekano mnaweza mkaja ili tuongee vizuri, kwa sababu mimi mwenyewe nina uongozi wangu. Hata kama ni serikali haiwezi kaendeshwa pasipokuwa na rais na uongozi, ili kwamba wanabunge likae lijadili mswada upitishwe kwa rais, ndio jambo linakuwa linaenda. Kwa hata mimi na mtu wangu siwezi tu nikatoka, lazima nipitie kwake. Kwa nikajaribu kuambia bwana siku ya pili ile kama mnaweza mkaja tuje kwenda kwa uongozi wangu. Sasa nilivyotoka nao siku ya pili walivyokuja nikaenda nao, wakakutana na meneja wakaongea, meneja akatoa ruksa kwamba bwana bwana nendeni nyinyi mchukueni huyo mtu kamtumieni.
Bwana Jefo sasa
Sasa ile siku ambayo tunamaliza kuongea na uongozi wao wale Lebanoni, jioni nakuja kufuatwa na timu ya Machinjoni.
wanakuhitaji.
Wananihitaji, bwana Chamoto tunahitaji msaada wako, tena sio kwa muda wote kuanzia leo hii, yani wewe sisi tukuachii mpaka siku ya kesho ya mechi.
Yaani juu yetu sisi.
Kila kitu ni juu yetu sisi.
Bwana Star ukienda Bwana Samatta na teacher huko brother machinjioni tu hapa hana shida na mitaa yake.
Mipira yetu ya Uswahilini, yani katika mipira yetu ya Uswahilini, yani kwa kifupi katika BUG hapa Buguruni au vipi?
Tu ndo yenyewe. Ndio.
Namshukuru Mwenyezi Mungu japokuwa so star, Ila kwamba hata ukimuuliza mtoto anakuambia ni Chamoto ambaye tunamfahamu.
Huo ndo ustaa brother, ustaa unaanzia huku huku. Sijui umenielewa. Hata Samatta alianzia Mbagala Market. Huu ni ustaa.
Bwana mimi hata baskeli sina ujue.
BUG kufahamika, tuna hata watoto bwana Chamoto, ule ni ustaa bro. Kwa hiyo kwenye hiyo 20,000 ambayo ulipewa kama pesa ya kuenda sasa kuchezea ile timu, meneja alikuwa ananufaikaje kwenye hiyo 20?
Yeah. Meneja kama meneja anasubiria kwanza nikafanye kazi yangu, nikisharudi salama lazima nikae na meneja wangu, tunaweka management chini, tunaangalia kilichokuwepo. Kama meneja wangu na bwana kiasi kadhaa hiki hapa hiki ambacho wewe mwenyewe unaweza kukuhitaji mahitaji yako, na mimi nachukua kiasi kadhaa. Kilichokuja kutokea wale machinjoni walivyokuja, kwanza advertiser hawajataka hata kuongea na mimi sana, wakanipa shilingi 40,000 muda huo, kwa sababu ikiwa wao walishajua kabisa kwamba huyu Chamoto tumstopishe ili wale wasije kumfuata, kwa sababu na wale ilivyokuwa inaonekana ni yao ni kuja kwangu mimi, na kule walishakuja. Ila wale machinjoni walivyokuja mimi sikuambia kwamba timu yote imekuja kunifuata, nikavunga kwa sababu ya njaa nilokuwa nayo ya Uswahilini, nikapigwa 40.
Ukavunga. Madau ukapigwa zito.
Kwa hiyo ina maana ile 20 60.
Aisee, ulikuwa uko vizuri hiyo siku. Ehe.
Sasa kilichokwenda kutokea siku ya pili yake mechi finali, nikawa nafikiria sasa hii finali leo asubuhi saa hizi simu zinaingia, wale Lebanoni wanapiga, wale machinjoni wanapiga. Nilichokifanya mimi akasema, yeye Mwenyezi Mungu naomba nijalie tu ili swala leo liishe salama. Nikawa nimekaa nyumbani muda kama saa 6 saa 7, nikaona pikipiki imekuja, watu wamekuja wameniulizia, watu wa Lebanoni hao ambao walikuwa wamenipa 20,000
Wale watu wa 20,000 sasa, jina lenyewe Lebanon.
Lebanon.
Lebanon mnajua sifa zake ile nchi.
Mbanga.
Sawa.
Ambao wakaja pale, kuja pale, bwana Chamoto vipi bwana, muda ndio huu tufanye tuondoke bwana, na usafiri upo hapa, tunafika pale, mradi mfike mapema, mle mfanyeje na mambo mengine. Unajua mipira yetu Uswahilini, asikwambie mtu ndumba lipo. Na unavyoambia ufike klabuni mapema, ina maana vitu kama vile pale lazima viwepo.
Sasa hapo ndo pazuri hapo, kwa sababu kuna watu ujue kamati hawaziamini kabisa. Hebu waambie.
Ah, ndumba lipo babangu.
Ha?
Ndumba lipo babangu.
Kwa kiasi chake
Yaani kwa kiasi chake ndumba lipo. Umeona bwana? Wakaja pale nikaongea nao, nikamwambia sasa basi sikieni, nisubirieni mimi nafanya nini? Nakuja. Unajua nyumbani kwangu ninapokaa mimi kuna mlango wa uani na mlango wa barazani. Nikamwambia subirieni niingie ndani. Nilivyoingia ndani mimi nikatokea mlango wa uani kimoja.
ukachoma. Eh bwana, tumekatikiwa na umeme, lakini sisi ni wajasiri, hatuache asili yetu, au sio bwana? Watu wa mtaa.
Ya watu.
Stories zinaendelea Kilingeni kama kawa, bila umeme, bila chochote. Amani Limo na Haruni Tambwe mainjinia wanahakikisha mambo yanaenda. Hebu tuendelee sasa. Ukatokea mlango wa nyuma,
Katokea mlango wa nyuma. Nilipotokea mlango wa nyuma, yani hata sijafika mbali,
Mbanga.
nikapigiwa simu na wale jamaa wa machinjoni. Pigiwa, bwana uko wapi Chamoto? Nikamwambia bwana mimi niko nyumbani, kama kuna uwezekano fanyeni mtafute hata bajaji ili kwamba mje mnichukue, yani hata huko maeneo ya Vingunguti mimi nisionekane na timu inayo yoyote, yani mimi nije moja kwa moja kwenye klabu yenu. Akamwambia basi haina tatizo, sisi kukufuata hatuwezi, ila kodisha bajaji, sisi tutakuja kulipa kwa gharama yoyote ile. Nikamwambia haina tatizo. Unajua kwanza naomba uelewe ile timu ya machinjoni ina hela. Yaani wao wakihitaji la kwao kivyovyote lazima lazima weke hela.
wanaweka hela,
Basi nikachukua bajaji nikafika. Nilipofika ilikuwa mida saa 8. Kafika muda kwenda kwenye mechi. Sasa wale jamaa muda wote walikuwa wanapiga simu. Sasa kuna mtu kama nahisi alinishtukia katika wale ambao watu wale wa machinjoni.
akaona kama kuna namna namna,
Kama kuna namna hivi, sababu napigiwa sana simu, napigiwa sana simu. Lakini nikaona ngoja nizime, mradi niwapotezee wale jamaa kule. Ila nilichokifanya mimi nikamtafuta captain wa ile timu. Nikamwambia captain, timu tunaocheza nayo finali leo ni timu ambayo mimi tayari ishanifuata.
Mbanga.
Kama ishanifuata mimi nishachukua hela elfu hizi 20,000. Lakini mimi nikaona ile timu sio kwenda kuchezea, bora nije kufanya nini? Nije kuchezea huko, kupigia huko.
bora nije kukupiga huko,
Sasa kama kutakuwa kuna uwezekano nitakapomaliza mechi wale mabwana wananidai 20,000 tuwalipe.
tuwalipe,
Captain akasema bwana Chamoto usiwaze, ili swala linaisha.
limeisha hilo.
Oh, saa 10 imefika tunaenda uwanjani. Kufika uwanjani, kwanza kabla tujaenda uwanjani, napenda kwanza nikwambie kwamba mipira yetu Uswahilini ndumba lipo.
Ha?
Ndumba lipo.
Ndumba tuambie.
Lipo. Kwa sababu tulivyofika pale klabuni tuliambiwa kwanza tuvue nguo zote, tubaki na boxer tu. Yaani mtu ubaki na boxer tu. Alafu muda huo huo unaingia kwenye chumba kimoja, kuna paka unamkuta tayari paka kashachinjwa.
Amekufa sasa,
Yaani kufa kwa kuchinjwa, sio kama kafa yeye mwenyewe, yani kabla kaikwa sumu, kakatwa kichwa, kichwa kimewekwa pembeni, kiwiliwili kimewekwa pembeni, hapa damu.
amekatwa kichwa.
Sasa yule paka unatakiwa umtambuke,